Epuka kabisa haya mambo sita, hasa kama una miaka 20 hadi 30, kwa sababu utakuwa unaharibu future yako kiuchumi. Jambo la kwanza, kutokujua kitu au eneo ambalo utasimamia ili likutoe kimaisha. Usipojua, maana yake ni kwamba utaishi miaka yote ukiwa unajaribu vitu mbalimbali ili vikupe maisha. Leo utajaribu ajira, kesho utajaribu biashara, kesho kutwa utajaribu kipaji, vitakushinda, utajaribu vitu mbalimbali. Jambo la pili ni kutokuwa na malengo ya kifedha. Hii itakufanya uishie kula, kulala na kuamka bila kuwa na plani. Lakini ukiwa na malengo ya kifedha, itafanya kila pesa ambayo inapita mikononi mwako ikuachie matokeo. Asiye na malengo ya kifedha, pesa zake huwa zinapotelea popote. Lakini mwenye malengo ya kifedha, pesa yake anaielekeza sehemu gani iende. Namba tatu, usiruhusu madeni ya kutawale. Acha kuchukua mikopo mikopo kila mara kwenye taasisi, kwa marafiki, benki, unadaiwa kila sehemu. Alafu unadaiwa, unaenda kununua simu, kununua gari kwa ajili ya shofu, kwa ajili ya starehe. Ngoja nikwambie, mikopo itakufanya usiwe unafikiria vizuri, hasa ile mikopo ambayo unachukua pasipo kwenda kuzalisha. Utaanza kuogopa kupita sehemu kwa sababu watu wanakudai. Utashindwa kuwa recommended na watu kwenye fursa au kwenye jambo lolote lile ambalo ni zuri, kwa sababu umeshajiharibia kwa kukopakopa. Jambo la nne ni kuona una muda wa kutosha. My friend, ukiwa na miaka 20 mpaka 30 ndio una muda, lakini sio wa kutosha, kwa sababu huu ndio muda ambao unapaswa kutengeneza maisha yako. Hakikisha taka kamuda katumia hata kutengeneza skills, jifunze kitu kipya, hata mambo ya AI, mambo ya teknolojia, jifunze. Ongeza hata kama ni kitu kwenye taaluma yako au kipaji chako, usipoteze poteze muda. Jambo la mwisho, kuishi maisha ya kujionesha. Ngoja nikwambie, utapoteza pesa nyingi sana kwa kutaka kuwaonesha watu kwamba umefanikiwa. Utapoteza furaha yako, utaingia kwenye mashindano yasiyo ya msingi, na mwisho wa siku hayo mashindano yatakufanya ushindwe kufocus na malengo yako kwa sababu tu unataka kujionesha kwa watu. My friend, badala ya kujionesha kwa watu, tumia huu muda vizuri kutengeneza kesho yako ambayo ni nzuri. Nikwambie, maisha mazuri, mafanikio hayatokei kwa bahati, yanatengenezwa. Na kwa umri huu ulionao, tumia kutengeneza kile ambacho unakitaka badala ya kuishi leo ya kujionesha na kutaka tu watu wakusifie.